Anarejesha haki za watu ambazo anazo, huwa anaomba msamaha kwa watu waliokuwa wamewakosa, ili akaenda kule kufanyiza ibada ya hija awe msafi tokea hapa. Hawezi akaondoka hapa tu ana madeni, akaondoka hapa tu hasemi na watu, akaondoka hapa watu wamemchukia. Hiyo sio hija. Basi Abdullah ibn Mubaraka alipokuwa anakwenda hija mwaka huu, njiani anakwenda akakuja akamkuta mama mmoja njiani amesimama. Tazama asakhawa. Abdullah akisemeza nafsi yake, huyu mama mbona kasimama hapa, ana nini huyu? Kitu gani kimemfika huyu? Akawa anamtizama, anamchunguza, anataka kujua kwa sababu sehemu aliyomkuta sio inayostahili kukaa yule mama. Kumbe yule mama pana kitu pale chini anataka kukifanya. Sasa Abdullah ibn Mubarak anataka kutizama huyu anataka kufanya nini. Akaja akamuona anainama chini anaokota kitu, lakini hakujua kitu gani. Abdullah ibn Mubarak akamwendea akamuuliza, nimekuona hapa unaenda huku unarudi huku unafanya hivi, alafu nimekuona umeokota kitu chini alafu umekificha haraka haraka. Nilitaka kujua mama, hali yako iko vipi? Huyu mama akamwambia, ondoka bana, niachie mimi na Allah subhanahu wa ta'ala habari hii. Akamwambia, hata nijulishe na mimi nipate kujua. Huyu mama huyu akamwambia, mimi sikujulishi. Abdullah ibn Mubarak akamwambia, wallahi siondoki hapa mpaka unijulishe tatizo uliokuwa nalo. Mama kwa sababu anamjua Mwenyezi Mungu akamwambia, umemtanguliza Mwenyezi Mungu, umesema wallahi nitakwambia kitu gani nilichokuwa nimekifanya hapa. Nilichokifanya hapa, mimi ni mama mjane na watoto wanne mayatima, sina cha kukila. Nimepita hapa nimeuona huu mzoga wa kuku, mimi nikauokota huu mzoga wa kuku kama ni stara na kwenda kuwalisha watoto wangu wanne mayatima wanne. Abdullah ibn Mubarak anambia, mayatima wanne unakwenda kulisha mzoga? Akamwambia naam, kwa sababu Qur'an inasema waman istura ghaira baghin, yeyote atakayezongwa, kazongwa, hana cha kufanya, basi huyu anaweza akafanya kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemharamishia, hasa katika masuala ya kula haya. Kwa na mimi nimezongwa, kwa nimechukua hichi nataka kwenda kuwapa watoto wangu. Akamwambia subiri mama. Abdullah ibn Mubaraka akatoa pesa yake yote ambayo amekusudia kwenda hija, akampa yule mama, akamwambia hii chukua, nenda katumie na watoto wako yatima. Yatima, kachukua, chukua hii nenda katumie. Mama yule akachukua.